Nashukuru Mungu sana kwa ajili ya jioni njema tena aliyotutendea na ameifanya kwa ajili yetu. Mungu ana haja yeye kama Mungu na siku anazifanya kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiona umepewa neema ya kuona siku ingine na ingine, Mungu bado ana kusudi na wewe hapa duniani. Kuna kitu anataka kifanyike na kuna kitu anataka kupitia wewe kitokee duniani. Bwana Yesu na asifiwe sana. Luka 11. Luka 11. Tumeanza na mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Tunaangalia tu hiyo mistari minne ndani ya siku hizi 8. Lakini najua tutachimba na kuchimba na kuelewa mambo mengi humo ndani. Nimekuomba tu kila siku usikatishe dozi. Hii ni zaidi ya dawa ya mseto. Hata ukiwacha ya siku moja tu umeshaharibu vitu. Sasa na hii mwambie jirani yako ni mseto wa kiroho. Lazima ufanye nini? Umalize dozi. Na ukishamaliza dozi, the testimonies coming your way. What will follow the great testimony. Siku moja Yesu alikuwa mahali anaomba. Alipomaliza kuomba, mmoja wa wanafunzi wake akamwambia, Bwana, tufundishe kuomba kama Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Mambo tunayoangalia wiki hii ni mafundisho yaliyofundishwa na nani? Na Bwana Yesu kwa watu waliokuwa wameshindwa kimaisha, kwa kila kitu walichokifanya kilikuwa kigumu kwao, ndipo wakamwendea aliyekuwa amefanikiwa na wakamuomba mafundisho. Dunia, maisha ya watu yana viwango tofauti, na kinachofanya viwango visiwe sawa kwa watu wote ni mafundisho. Ni wangapi hapa unaweza kuroga? Haleluya. Kuna binti mmoja aliolewa mahali akiwa sio, yani hawezi kuloga. Akaolewa na mwanaume ambaye familiani kwa huyo mwanaume wanaloga. Ndani ya miezi michache yule binti alikuwa analoga. Mwanaume alimfundisha wanafanya hivi, wanafanya hivi, wanafanya hivi, na akajifunza. Hebu na wewe jifunze kitu. Take time to learn about something. Yani tenga muda. Viwango vya watu vinatofautiana kwa sababu ya elimu. Elimu ni kitu kikubwa sana duniani. That is why Mungu ni mwalimu, Yesu ni mwalimu na Roho Mtakatifu ni mwalimu. The Trinity that makes God, all of them they are teachers. God is a teacher. Why? Elimu sio kitu cha kuchezea. Unajua hata manabii wa uongo wamekamata watu na vitu gani? Elimu. Elimu. Na mtu anaweza akakupotosha tu kutumia elimu. Hakuna aliyezaliwa dokta, hakuna aliyezaliwa pilot, hakuna aliyezaliwa engineer, hakuna aliyezaliwa akiwa hicho kitu.
But by education, by teachings, we have doctors, we have engineers, we have those people. Elimu. Mtu anaweza akashindwa kufanya kitu na mtu akaja akakifanya. Elimu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na wakati nilipokuwa kwenye darasa la 7, nilipendanga sana kusoma hesabu. Na tulikuwa na walimu wengi shuleni kwetu wanafundisha hesabu. Tukafika mahali wale walimu ni kama wakazidiwa, wakaenda wakaleta mjamaa mmoja. He was just a tall man, very small like this. Lakini yule ni kama alikuwa amezaliwa na hesabu kichwani. Ai, the other guy, yani he challenged me. Kajiuliza huyo mtu anafanyaje hesabu? Kila kitu hata walimu wenzake walikuwa wanamtumia yeye. Na yeye alikuwa anarifa kwa walimu wake. They taught me, they taught me, they taught me. Yani walimfundisha. Ana uwezo wa kufanya vitu vikubwa sasa kwa sababu walimfundisha. Bwana Yesu na asifiwe. Hao walioshindwa walikuja kwa Bwana. Bwana akaanza kuwafundisha. Hitaji lako kuu duniani hapa liwe mafundisho ya Bwana. Hitaji lako duniani, Mungu akijitolea awe mwalimu wako, hiyo ni nguvu ya kwanza. Elimu ya Mungu ni nguvu. Wakaja wajamaa ambao wamejaribu kila kitu wakashindwa. Kwenye semina hii hatutaogopa ni mara ngapi wamejaribu kufanya mambo yakakulemea ukashindwa. We shall never fear. Hatutaogopa. Hata kama umepambana kiasi gani, hata kama umekuwa umebeba mlima wa aina gani, tuko mbele za mwalimu mkuu. Katika elimu yake kuna mtu atapata viwango vingine hapa. You are going to step on another level. You will never remain where you are. Kimaisha hautabaki pale ulipo. Katika sekta zote za maisha yako, you will never remain the same. No. Bwana Yesu nasifiwe sana. Kitu alichoanza nacho akawaambia, muombapo, ameanza sasa kuwafundisha. Muombapo semeni hivi, Baba yetu aliye mbinguni. Hilo tulimelisema jana, lazima hawatapata ile nguvu wanayotaka kama hawajazaliwa na mwenye nguvu. Hawatapata ile nguvu wanayotafuta. They wanted to be strong men, to be powerful men, the apostles. Pasipo kujua kwamba kama hujazaliwa na mtu mkubwa huwezi ukawa mkubwa hivyo hivyo. Ni kazi ngumu sana. Let me tell you, maandiko yanasema mwili kuzaa mwili, roho kuzaa umbwa kuzaa umbwa, mtu kuzaa na Mungu kuzaa nani? Almighty God. Yeye anaitwa Almighty God. Ni Mungu mwenye nguvu zote. Ukitaka nguvu uzaliwe na Mungu mwenye nguvu. Maana yake chenye nguvu kinazaa chenye nguvu, chenye nguvu kinazaa chenye nguvu. Mimi sitarajii kuona watu wadhaifu wadhaifu kanisani kama wamezaliwa na Mungu. Mungu sio dhaifu. Wewe dhaifu uliutoa wapi? Mungu sio dhaifu, udhaifu umeutoa wapi? Bwana Yesu nasifiwe. Mungu ni mwenye nguvu, na Mungu akiwa baba lazima tuwe na nini? Na nguvu. Vitu vingi ambavyo vimekushinda, tengeneza tu nafasi yako ya kuwa mwana wa Mungu. Hilo lisimamie 100% hata zidisha hata zile 100% ziwe 150%. Mwana wa Mungu. Hilo linampeleka Mungu Kuweka asilimia ya kimungu ndani yako, sababu Mungu anazaa Mungu. Mungu kuzaa Mungu. That is why Jesus is God. Because his father is God. Mungu kuzaa Mungu. Na that is why Biblia inasema kilichozaliwa na Mungu kushinda ulimwengu. Sababu Mungu hajawahi shindwa. Kila mtoto aliyezaliwa na Mungu kuna umungu ndani yako. You have the godness. That godness can never fail. Ule umungu ule haushindwi. Yesu amesema nimeshinda ulimwengu kwa sababu ni mwana wa Mungu. Hebu tabiria jirani yako, mwambie mimi sio nabii, lakini wacha nikutabirie kidogo. Wewe sio wa kushindwa. Kwa sababu gani? Ni mwana wa nani? Wa Mungu. Hakuna mwana wa Mungu wa kushindwa. No. Iweje na iweje, we are more than conquerors. We are more than rulers. We are more than prosperities. We are more than the powers. We are more than the darkness. We are more than the Lucifer. Mimi naambianga wachawi, msilete mizimu kwangu, mlete Lucifer. Sitaki kunitumia mizimu, tuma Lucifer mwenyewe. Send the king of darkness. I'm a son of God. Nilikuwa disappointed. I went to preach somewhere. Nikajaribu yani kwambia tu watu the way we are children of God. We are not supposed to fear demons. By the way, nikasema pale kwamba nilipunguza hata maombi ya kushughulikia mizimu. Kila wakati pepo toka, pepo toka, pepo toka, pepo toka. Sina muda wa pepo toka. Nina muda tu wa kutunza uwepo wa Mungu wakati mimi yani together with me. Why? Let demons be there. Even if the demon is here. One thing I know, I'm more than the devil. Shetani awepo na asiwepo, hana lolote la kunifanya mimi. Niliwahi waambia mahali, mnakumbuka. Mungu akimuona shetani hapa sasa hivi, Mungu hawezi akamwambia shetani toka. No. That is why walipokutana pale kwa Ayubu wanapiga story tu. Umetoka wapi unaenda wapi? Uliwahi soma pale Mungu akamfukuza shetani? Sio kwa sababu wanakubaliana. Hao wawili kila mmoja habari anayo ya kweli. Mmoja anajua mimi ni mshindi na mmoja anajua mimi nilishindwa. Hawana vita tena. Uliyempiga jana ukakanyaga kichwa na kesho anapiga wa nini? Ameshakubali, ame failure. Shetani kumfukuza fukuza, tunamwabudu kwa njia hiyo. Mwambie na awepo, tuone atafanya nini. Wewe hujajua kitu ambacho hakina chochote ni shetani. Na nilikuwa wapi? Ni jana, wiki jana niliambia watu pale. Tulikuwa tunaongea sana kuhusu God, Devil and Adam. Nikwambia shetani hana chochote, hata jehanamu sio ya kwake. Jehanamu ya shetani kuanzia lini? Jehanamu is God's prison where he puts vichwa ngumu. From the devil is the first one. Uwezi wakakupeleka gereza gani hapa la karibu? Ha? Ukifungwa keko, keke inafanyika ya kwako? Ukifanya kesi hapa serikali ya Tanzania nikasema wakufungie Keko. Keko ni miliki yako. Mpaka unaweza ukatangazia familia yako ya kwamba jamani, nikifia hapa urithi wa watoto wangu wa kwanza ni Keko. It's not your place. They have just put you there to control you. But the place is not yours. Jehanamu sio ya shetani. Shetani hana chochote.
Hana pa kwake. Ninataka na wewe umvue sifa yoyote ile, awepo asiwepo, hana chochote. Kinachotupa hiyo nguvu, tumezaliwa na nani? Na Mungu. Ukiona mtu amesumbuliwa na mizimu mwaka mzima, miaka, kila kwenye ibada, kila maombezi ni wewe, ni wewe, ni wewe. Msifukuze hiyo mapepo kwanza, mshughulikie huyo mtu azaliwe na Mungu vizuri. Hajajielewa na hajaweka maisha yake kabisa kuchukua nafasi yake katika familia hii. He has no position in the family as a child. Uwezo ukazaliwa na Mungu na ukawa na position katika Mungu. Biblia inasema mtu akiwa ndani ya nani? In Jesus there is my position, there is your position. In that position in Jesus, the devil cannot access you. No powers of darkness can access you. That is why Yesu hajawa na ugomvi mkubwa sana na shetani hapa duniani hapa. Alikuwa anatembea yani kifua mbele, mizimu yenyewe itajishughulikia yenyewe. Mwana wa Mungu anafanya nini? Anapita. Wana wa Israeli, Mungu alisema ni watoto wangu, subiri na watembee duniani. Bahari ilijaribu, iliwacha njia yenyewe. Biblia inasema milima ilirukaruka, vilima vikaachia njia, maji ya Jordan yakapanda juu ya mlima. The children of God are moving somewhere. Bwana Yesu asifiwe. Kuzaliwa, Yesu aliwaangalia wanafunzi hivi, wanapambana na kila kitu na wanatamani kufanya vitu vikubwa, wamelemewa na wamezidiwa na kila kitu. Leo wacha niongee kuhusu kitu fulani. The child, oh, the child, the child of God in the world. Nataka kuongelea kitu. Mtoto wa Mungu akiwa wapi? Duniani. Kila aitwaye mtoto wa Mungu akiwa wapi? Duniani. Akiwa duniani akiwa naye Baba mbinguni. That person. That person, mtoto wa Mungu akiwa duniani ni kitu gani? Dunia hii mnayoona hii, East Africa, mataifa yote ya Afrika, yale ambao yamekubali Ukristo, hata kama ni Ukristo ule wa majimaji tu, sio ule wa kuwa mtoto wa Mungu, lakini ni Ukristo tu. Mataifa ambayo yamemtambua Kristo, kuna amani ambayo haijawahi wepo. Kila mahali ambapo wamemkataa Yesu, hakuna amani. Sikia, Yesu leo hayuko duniani. Alisema anaenda mbinguni kutengeneza nini? Makao. Alichowacha duniani ni nini? Watoto wa Mungu. Yeye alichokuja hapa akatengeneza tu watoto wa Mungu. Akasema sasa, kama Baba alivyonituma nami nawatuma. Duniani kuna watoto wa Mungu, Cheo na wengine wapo hapa. Kama vile Baba alivyomtuma Yesu na Yesu naye akatuma wala ambao amewatengeneza wakazaliwa wapi? Kwa Mungu, wako duniani. Yesu alipokuwepo, kila mahali alipofika, mwana wa Mungu, hata kama alikutana na mazingira ya aina gani kwa watu, alitengeneza maisha ya watu. Na hiyo kazi aliyokuwa anaifanya hiyo, akasema wana wa Mungu, go and do that work. Wana wa Mungu, tuna kazi ya kufanya duniani hapa. Wana wa Mungu, tuna jukumu la kutekeleza duniani hapa. Let me tell you, duniani hapakaliki kama hakuna mtoto wa Mungu. By the way, shetani ni mkubwa sana duniani pasipo watoto wa Mungu. When there is no children of God, the devil is very powerful in the world. Kinachomaliza nguvu ya mizimu na nguvu ya mapepo na nguvu ya shetani kabisa ni watoto wa Mungu kutembea wapi?
Duniani. Watoto wa Mungu kutembea duniani. Kilichomfanya Shetani asinyamaze wakati Mungu amemzaa Adamu. Biblia inasema Adamu mwana wa nani? Oh God. Hii ni historia ndefu. Roho Mtakatifu tusaidie. Shetani alikuja duniani kabla ya ulimwengu huu. Ulimwengu Shetani alikotupwa sio huu. Alitupwa katika ulimwengu mwingine, akauharibu usiitwe ulimwengu. Mungu akapanga kuweka ulimwengu huu. Alipouumba ulimwengu huu Mungu, mstari wa kwanza Mwanzo 1:1, ulimwengu huu upo. Mwanzo 1:2, ulimwengu ni ukiwa, utupu na giza. Wataalamu wa Biblia, maprofesa wenye tafiti za ndani wanasema that was the first attack of Lucifer. Ukiwa, utupu, giza. That was the first attack of Lucifer against the work of God. Ulimwengu hakuna kitu, yani ulimwengu tu, ulimwengu akaushambulia. If I believe so and I do. Shetani, vitabu vya Ufunuo na vitabu vya Isaya vinaonyesha vita mbinguni, wakamtimua wakamtupa. Kitabu cha Yeremia kinaonyesha ulimwengu alikotupa anauharibu, usiitwe ulimwengu tena. Then kitabu cha Mwanzo kinaonyesha ulimwengu huu unaumbwa, na kitabu kinasema ulimwengu umeshambuliwa. Vita limeanzia wapi? Mbinguni. Shetani akashindwa. Mungu anaumba ulimwengu, Shetani akaushambulia. Mstari wa tatu, God said let there be, let there be, let there be, let there be, and it was, it was, it was. Ulimwengu ukatengenezwa. Shetani alipoona ulimwengu umetengenezwa, akadhani hata kama nimeshindwa kuharibu ulimwengu, acha ni utawale. Hata kama niliushambulia ulimwengu wakati unaumbwa na nimeshindwa, Mungu ameutengeneza, acha ni utawale. Ukifikia mstari wa 25 kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, vitu vyote vimeshafanyika. Vyote viumbe vingine kasoro mwanadamu au mtu, vyote vimefanyika. Mstari wa 26, tangazo lile ya kwamba let us make a man in our image and let them rule over everything. Napendanga hilo andiko. Acha tumfanye mtu kwa mfano wetu na wakatawala. Tumfanye mtu, lakini kutawala wa. Tumfanye mtu. Ishu ya kutawala wa. Wanafanya mtu. Lakini kutawala sio kwa mtu mmoja, ni kwa wao. Bwana Yesu asifiwe. Shetani alipotamani kutawala ulimwengu akasikia kuna mtawala anakuja. Kuna mtawala anaumbwa na nani? Na Mungu kwa ajili ya kutawala kila kenye uhai kitambacho juu ya nchi. Shetani ni hapo sasa anahamisha vita. Analileta wapi? Kwa huyo mtawala sasa Adam. That was the beginning of the troubles and the cedar katikati ya Shetani na nani? Na huyo mtu, kwa sababu Shetani anataka kutawala na mtu anataka kutawala. Wameleta kutawala. Kinachomsaidia Adamu ni nini juu ya Shetani? Ni Adamu kuitwa mtoto wa nani? Wa Mungu. Kinachomletea Adamu nguvu zote sio Adamu wa udongo tu. Adamu ana asilimia ya Mungu. Kwa sababu Biblia inatuonyesha ngazi ile niliwahi sema pale, uliwasikia the three steps of making Adam. Adamu wa neno, Adamu wa udongo, Adamu wa pumzi. Then anaweza akafanya kazi zake sasa. Alianza kwa neno, wakamfanya kwa udongo, wakamupa pumzi. Ile pumzi ile kulikuwa kuzaliwa. Shetani alijua niko hatarini sasa.
Kwa sababu kilichozaliwa na Mungu lazima kifanye nini? Kishinde kile kiliyoko duniani. Biblia inasema the one in you is greater than the one who is in the world. Yule aliyoko ndani yako yule ni mwana wa Mungu. Huyo ni zaidi ya kile kilichoko duniani. Adam mwana wa Mungu. Shetani akabadilisha vita kuelekeza nani? Sikia pala alipopitia na kumtoa katika nafasi ya huyo mtoto anayeitwa Adam. Alipitia mwanamke akamdanganya. Yes, Mungu aliwaumba hivi muwe wajinga, muwe hivi, muwe hivi. Mwanamke akakubaliana na shetani na mwanamke akaenda kinyume na neno la Baba. Neno la Baba lilipogeukwa au kwenda kinyume, Mungu akakasirika, anamfukuza nani? Mtoto. Alifukuza mtoto. Ni yapo sasa shetani akaja kuvamia mtoto aliyefanya nini? Aliyefukuzwa na Baba. Let me tell you, maintain your relationship with your daddy in heaven. Ile nguvu ile, kutawala kwako, kuendelea kwako ni mahusiano yako, your relationship between you and your father in heaven. Nguvu yako yote iko pale. Ushindi wako wote uko pale. Na kama kuna mahali uendapo lazima utafika. Kinachomupa shetani nguvu juu yako ni wewe kuharibu mahusiano yako katikati yako na nani? Na Baba. Lakini kama unampendeza Baba, kama Baba anakukubali mpaka leo hii na wewe unamkubali. Oh, sikia andiko hili. God of heaven, God of heaven, give me this. Naomba sauti hii Mungu aitamke kwa ajili yako. Luka, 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 Luka huyo huyo. Sura ya ngapi hii? Ya 3. Luka 3:21, soma. Dada mwenye kipaza sauti. Tunazungumzia leo mtoto wa Mungu akiwa wapi? Akiwa duniani. Wewe ni kitu gani duniani? What is the expectations of the world to you? 3:21 Luka.
Nitasoma. Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka.
Yesu naye Mbingu zilifunuka.
Roho Mtakatifu akashuka juu yake
Cha kwanza Roho Mtakatifu akashuka juu yake
kwa mfano wa kiwiliwili kama hua. Sauti ikatoka mbinguni,
I'm looking for that voice saying,
wewe ndiye mwanangu mpendwa wangu,
sikia cha kwanza ni utambulisho. Wewe ni nani? Ni mwanangu. Wewe ni nani? Ni mwanangu. Endelea.
mpendwa wangu, nimependezwa nawe.
Mpendwa wangu na nimependezwa nawe. Cha kwanza mwanangu, cha pili mpendwa wangu, cha tatu, hebu nipe tofauti katikati ya mpendwa na kupendezwa naye. Nani alifaulu mitihani ya darasa la 7 Kiswahili? Give me the difference between mpendwa na nimependezwa naye. Nipe tofauti. Hii watoto wa Nyerere hamjui Kiswahili. Nipe tofauti ya hivyo vitu viwili. Mungu amesema wewe ni mwanangu, mpendwa. Mwimbaji mmoja, get my papers. Mpendwa, nimependezwa. Put it here. Bwana Yesu asifiwe. Nipe hiyo maneno. Ni mwanangu mpendwa, cha kwanza. Maana yake nini? Aha. Nimependezwa Tuendelee. Mpendwa ni mtu anaye Nimependezwa.
pendwa. Nimependezwa labda na vitu au jinsi unavyoenenda.
Mpigie makofi. Amepata 70. Hayuko mbali na first grade. Bwana Yesu asifiwe. Naomba huo ushuhuda. Ni wangapi wana wa Mungu hapa? Baba yako nashuhudia nini? Huo ushuhuda. Aseme Johnson ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa. Ukishapata hayo maneno matatu kutoka kwa Mungu Baba duniani hapa, Shetani hana nafasi pa kukaa. Ukishapata maneno matatu kutoka kwa Baba, wewe ni mwanangu, la kwanza nimekukubali na kutambua, you are mine. Then cha pili, mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa is like it's even more than a friend, but it's in that category, friendship. Yesu na Baba walikuwa na urafiki mpaka Baba anasema wewe ni mpendwa. Mpendwa amepata 70 kwa sababu gani? Maelekezo yake yamekuwa na kasoro kidogo. Neno we mtoto na kupenda, hilo, that is the automatic love of a parent to the child. Automatic what? Love. Ni upendo tu wa kuzaa. Mtoto amefanya kitu hajafanya, yani unampenda tu. Acha nikwambie, hata kama liwe jambazi, ni ule upendo usio na kitu, yani umefanya vizuri hujafanya vizuri, yani unapendwa. Hatua ya kwanza, Baba anampenda mwana, hatua ya kwanza. Hatua ya pili, nayependezwa naye. Sasa kupendezwa hapo ni kazi kubwa kwa mwana, afanye vitu ambavyo vinafanya nini? Vinapendeza, vinafurahisha, vinapendeza, yani ni vizuri mpaka baba anasema yes, hicho ulichofanya nimependezwa, nimependezwa, njia zako nimependezwa, maisha nimependezwa. Watoto wa Mungu, ninakutakia mambo matatu yazingatie. Baba na akutambue na wewe umtambue. Baba aseme nina mtoto duniani, na mtoto aseme nina Mungu wapi? Duniani. Then baba wewe, yani you never even tell him. Akishakuzaa kuna upendo ambao unatokea automatically. Sio lazima uombe baba naomba unipende. No, no, no. Akishakuzaa, that love is not about your prayers. Hautapendwa kwa sababu umefunga sana, sababu umeomba sana, no. Akishakuzaa ule ni upendo wa mzazi. Katoto kangu hata kama ni yani, ukishakazaa, you just love that baby. Kameomba kajaomba, you just love the baby. Mungu si lazima tumwombe baba, oh, we ask you for your love, we ask you to love us. Wewe sio mtoto wa kuomba tu No, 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 no. Kama unajiamini wewe ni mtoto, kuna upendo automatically. Mwambie yako baba yako anakupenda. Si lazima umwambie, umtangazie baba, mbona hujanipenda leo? Anakupenda. Hatua ya pili ndio hiyo sasa, upiganie wewe umpendeze. Tunampendeza kwa njia gani? Vitu tunavyofanya. Aseme nimependezwa, nimependezwa. Ni wangapi wanataka mwana wa Mungu atembea duniani ukiwa na nguvu yote unayotaka? Mpendeze nani? Pendeza Baba. Tuna jukumu La Mungu tumfikishe viwango vya kushuhudia, aseme ni mtoto mpendwa, yani anayenipendeza, ananipendeza mchana usiku, mpendeze. Kinakupeleka wapi dada? Kuna andiko hapa limefresh. Kila anayempendeza Baba, kila mtoto anayempendeza Baba. Sikia andiko hili. Mwana wa Mungu akiwa wapi? Duniani. Matendo ya Mitume 10:38. Kuna kitu nataka tuzunguka maandiko then tujenge hicho kitu juu yake. Acts 10:38.
Nitasoma
Yes.
habari za Yesu wa Nazareti.
Sikia, sikia, sikia. Hebu rudia hiyo.
Habari za Yesu wa Nazareti.
Mwambie gani yako, Baba akikupenda na wewe ukimpendeza, wamekaribia kupata habari kuhusu wewe. Hii ni habari kuhusu nani?
Habari za Yesu wa Nazareti.
Kila mwana wa Mungu ni mtengenezaji wa habari duniani. Hilo nalipenda waseme habari za Johnson Kiiza mwana wa nani? Pastor Cheo. Lazima mji wa Dar es Salaam huu upata habari za nani? Hatuko duniani kuwepo tu. Hata nyumba ya kwanza ya pili hawajajua kama uliwahi, yani ulizaliwa duniani. No way. Baba ameniuliza nchi hiyo imezunguka maeneo mangapi? We, Johnson ametembea Tanzania. Johnson ametembea Rwanda, ametembea Kenya, ametembea East Africa, ametembea Afrika. Dunia zina habari ya Johnson. Na wewe kama mwana wa Mungu duniani hapo lazima usababishe habari kusikika. Wamesema hapa habari za nani? Pale kuna Yesu sasa, mwana wa Mungu aliyempendeza Baba. Baba akasababisha huyo mwana awe na habari duniani. Habari za Yesu wa Nazareti. Hebu soma dada. Habari za Yesu
Habari za Yesu wa Nazareti.
mpaka kile kijiji wakakisema. Naomba nawe wasema habari za fulani wa Dar es Salaam. Tuendelee hapo chini.
Jinsi Mungu alivyomtia mafuta.
Rudia neno hilo. Mwambie gani yako kuna jinsi fulani.
Jinsi Mungu kuna jinsi
Kuna jinsi nyingi, lakini kuna jinsi fulani ambayo wanaizungumzia wapi? Kila mwana wa Mungu nimekuombea baba yako akutie mafuta kwa jinsi fulani. Jinsi Mungu alivyofanya nini?
alivyomtia mafuta
Jinsi Mungu alivyomtia mafuta Subiri kwanza.
kwa Roho Mtakatifu.
Kila mwana wa Mungu akiwa duniani, nimekuombea, wacha niwe nabii wa siku ya leo tu na kukutabiria jinsi ile ambayo Mungu alimimina kumtia mafuta Yesu mtoto wake. Na wewe kama ni mtoto wa Mungu, nimekutabiria ile mafuta ambayo Mungu anaitia juu ya watoto walioko wapi? Shida tulio nayo ni watoto waliokataa mafuta ya Roho Mtakatifu. Tunatafuta mafuta ya mzeituni na mzabibu. The problem ni mafuta ya chupa. Jinsi Mungu alivyomtia nini? Mafuta kwa njia ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Jamani, mafuta tunayotaka hapa BCC sio mafuta ya mzeituni na mzabibu. Tunatafuta mafuta yanayomiminwa juu ya watoto wa nani? Jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa njia ya Roho nini? Anatia nani? Mtoto. Ni mtoto aliyetiwa mafuta akiwa duniani. Na yeye mtoto akafanya nini? Soma hapo. Alipotiwa mafuta. Alipotiwa mafuta.
Jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko
Aha. Naye sio kutembea, lakini kufanya nini? Naye akazunguka akiwa wapi? Duniani. Naye akazunguka akifanya kazi ya aina gani? Kazi njema na kusaidia wote walioonewa na nani?
Ibilisi.
Na Ibilisi.
Oh my God, hiki kinanipeleka kwenda wapi? Mwana wa Mungu alipokuwa peke yake, Baba akamtia mafuta ya Roho Mtakatifu, Baba akamupa nguvu, Baba akamuweka duniani. Dunia iliyokuwa inatekwa na mizimu, inateswa na mapepo, mwana wa Mungu akaanza kufanya nini? Oh, Johnson, tangu mwaka jana wote, yani chumbani kwangu nimelala siku ambazo hazijafika hata 10. Pamoja na mke wangu tunazurura hapa na pale, tunapeleka habari njema kwa watu, kwa sababu kila anayejiamini ni mwana wa Mungu. Mungu amemtia mafuta, na lazima mtu huyu atembee akiwa anasaidia jamii iliyotekwa na kusumbuliwa na nini? BCC, kama kuna watoto wa Mungu hapa, dunia ya Dar es Salaam na Tanzania itafunguliwa, itapona, itabarikiwa, kwa sababu wapo wana wa Mungu waliotiwa mafuta na nguvu, wakitembea watu kupona, wakitembea viwete kutembea, wakitembea vipofu. Mwana wa Mungu mmoja alifanya kazi ya kutisha. Ninasumbuliwa sana kanisa la kizazi cha leo. Mwana wa Mungu mmoja alitingisha dunia hii. Kama kweli tupo wana wa Mungu mamilioni leo, dunia ingetetemeka zaidi, kwa sababu kila mwana wa Mungu tembea na nguvu ya Baba. Wewe ni mwana wa Mungu wa wapi hata unakimbia pepo? Mwana wa Mungu anasaidia waliofungwa na nini? Yule kijana tule niliyomsema hapa juzi alikuwa anajikatakata na mawe, watu wote wameshindwa, watu wote wanamuogopa, watu wote wanakimbia zao, lakini mwana wa Mungu anafanya nini? Anatembea na kusaidia kijana yule. Nimekutuma mwana wa Mungu duniani ukiwa na nguvu na uwepo wa Baba, usaidie yote yaliyoshindikana kwa watu. Familia nyingi watu wamekata tamaa nazo, maisha mengi watu wamekata tamaa nao, yaani watu wamefungwa, hakuna awezaye kuwasaidia. Ni mwana wa Mungu pekee anayeweza kutembea mahali na waliofungwa wakafunguliwa. Tikisa jirani yako, mwambie we umekala chini wamefungwa, umenyamaza la chini wanakufa vibaya, umetulia la chini wanateseka. Kila wakati mwana wa Mungu alitembea, yalikuwa ni majira ya mtu fulani kupokea kitu. Na wana wa Mungu tupo mahali hapa, let us move. Is the season for other people to touch. Yesu kuonekana duniani ni majira ya dunia kuhudumiwa na nani? Kila mwana wa Mungu ni majira. Every child of God is a season in the world. Let your moving be somebody's season to receive. Let your move be somebody's season to be healed. Let your move be somebody's season to be set free. Akazunguka. Oh, tungemwandika katika Kiswahili cha leo tungesema akazurura. Akaenda huku anafanya nini? Anaenda huku anafanya nini? Mwana wa Mungu lazima afanye nini? BCC, kama mtakula mji huu, hapa ni padogo mimi ninavyoona. Kama wana wa Mungu wote walioko hapa, Baba atawatia mafuta, Baba atawatia nguvu, Baba atawapa uwezo, na mtembea ndani ya Dar es Salaam, wagonjwa mnawaponya, viwete wanatembea, viziwi wanasikia, wasio na kitu mnawabariki, maisha yao yanabarikiwa. Watu wote watamiminika BCC, waseme pale kuna kupona, kwa sababu where there is a son and a daughter of God is where the presence of the Father works wonders. Mungu hajakuzaa kukaa na kusubiri kwenda mbinguni. Mungu amekuzaa ili ufanyike msaada duniani. Wamezaliwa ili ufanyike uponyaji duniani. Wamezaliwa ili ufungue waliofungwa duniani. Amekuzaa ili utembee hapa na pale ukisaidia walioonewa. Shetani ameonea watu. Wameenda kwa waganga wa kienyeji, wameenda kwa manabii wa uongo, wameenda hapa na pale, wameonewa. Mwanamke aliyeolewa na mwanaume akatoa mali, mwanaume akamnunua kwa pesa, leo wanapigana ngumi na mieleka kama Big Show na Big Sona, sijui John Cena, na ni ndoa ya harusi kabisa. Shetani anaonea watu.
Mabinti warembo wangekuwa wanawake, mama wenye familia, leo ni changadoa. Shetani anaonea. Vijana wenye nguvu zao wangefanya kazi wapate kipato halali, leo ni majambazi wanapigwa na risasi. Shetani anaonea. Shetani atatokaje duniani na wache watu? Lazima wana wa Mungu wawepo, watiwe nguvu za Roho Mtakatifu, watembea na mafuta ya Roho Mtakatifu. Shida na wale wanaojiita wana mafuta wanayotuletea ni ya mzeituni, mzabibu, maji tu, upako huu, maji haya, yani mafuta haya, yani vitambaa hivi. Yesu hajawahi tembea na vitambaa. Wana wa Mungu wanaojielewa wana upako wa Mungu mwenyewe amewapatia, wana nguvu ya Mungu mwenyewe. Si lazima tutembee na vitambaa. Hii cha kwangu ni cha kukata jasho, sio cha kukupatia upokee baraka, kwa sababu mimi ni mwana wa Mungu na vya Baba vyote vya kwangu. Wewe ukiwa maskini mwambia tu Baba, huyu anataka pesa. God my Father will provide to you. Not by vitambaa, not by water, not by sabuni, not by salt. If you want salt, go to the shop, buy it, put in the food and eat it. No salt in the pulpit here. We have the anointing of our Father. What we need is our Father to anoint us by the anointing of the Holy Ghost. Mwambie jirani yako, wewe ni mwana wa Mungu. Unatembea na uwezo wa ajabu wapi? Duniani. Every child of God is an answer in the world. You. Wewe ni jibu mahali. Mungu hajakuzaa kukaa tu na kusubiri mbingu. Kama alikuzoa ende mbinguni, alikuokoa ende mbinguni, ongeokoka ile siku, leo okoke, kesho ende mbinguni. Au okoke leo asubuhi na saa inayofuata uende wapi? Lingewezekana nalo. Hajawahi shindwa na kitu. Mungu hajawahi shindwa na kitu. If you see Johnson getting saved in 92 to today, I'm still in the world, not going to heaven direct. There is something that the Lord wants me as his son to do here. Kuna kitu anataka Baba nikifanya hapa. Jitambue wewe ni mwana wa Mungu, jibu mahali. Juzi nimeingia kwenye nyumba ya mama fulani pale Kampala. Mwanamke amezaa watoto, lakini ana binti ni kama yule mama alimloga na binti yake kabisa asizae. Binti ni wa polisi, lakini yani hata kama ni nyoka linapita hapo, mmoja aweza akaonyesha mwenzake kuna nyoka hapo. Na ni mtoto wako wa kumzaa. Shetani anaonea watu. Na yule mama maisha yake magumu, na yule binti naye ana ujauzito umepita miezi azai, wako hapo sasa. Binti wake mmoja mlokola akanipeleka kwenye familia ile. Wiki chache zimepita. Nilipoingia kwenye kiduka cha mama, biashara imeisha, maisha magumu, mpaka nikampa tu pesa ya chakula ile siku. Yaani ongemhurumia, nikaanza kumsikiliza. Ameenda kwa manabii wa uongo, wamefanya hivi, wamefanya hivi, wamefanya hivi. Alipokuwa ananielezea tu vitu vinavyotokea, nikamwambia we, uliwahi tembelea manabii wa uongo we? Benya akawa mkweli akaniambia. Nilipomwangalia hivi nikasema sasa sikia. Mimi ni Johnson, mwana wa Mungu, sio mchungaji tu. Nafasi yangu ya kuwa mwana wa Mungu, kuingia ndani ya nyumba yako we mama, vitabadilika. Kaambia sasa omba, tukaomba. Kaniletea ilizi tatu. Nikazikata zile ilizi wameweka mawe na vidawa, nikamwambia hizi ni mawe tu. Nipe. Nikampatia Yesu pale. Sasa tulipotoka ilikuwa Jumapili, Jumapili akaja kanisani, na mimi sikuwepo kanisani that Sunday. Akaja akashuhudia, akaambia kanisa kwamba mchungaji alipoingia nyumbani kwangu ni kama alinikuta mimi marehemu. I've stayed for a long time not even existing in this life. Kitangu huyo baba ingie pale hivi ni kama alifufua tu maisha yangu. Mpaka akatoa sadaka ya shukrani. Mpaka leo ni mshirika pale kanisani. Na yule binti wake nilimwambia sasa do this. Mungu atakusaidia kama hujasamehe huyo binti yako. Kamata tumbo lako, kamata, akamwambia we tumbo, nimebeba huyo binti, ninambariki sasa, namuombea baraka, namuombea azae.
Simtakii mabaya, mbariki binti yako. Akafanya hivyo. Ambia kamata maziwa, akakamata. Ambia tabiria huyo binti, mwambie maziwa haya yalikunyonyesha wewe, sio adui yangu, ni mtoto niliyemzaa. Kafanya, ambia sasa sitaki kusikia huyo binti akiwa kwenye mabaya, wewe unafurahia hapa. Anza kuumia akiwa anaumia, anza kufurahi akiwa na furaha. Zikapita siku 3 na huyo binti akajifungua. Walikuwa wamefunga wenyewe. Let me tell you, mwana wa Mungu unaweza ukasaidia mtu duniani hapa. Shida hatujajitambua. The problem, tunaonyesha ulimwengu kama shida zimeanzia kwetu. The problem, tunaonyesha ulimwengu kama tuko hapa kutafuta kwao. They must come for help from us. Yesu hajaja kutafuta chochote duniani. Hajawahi kuomba msaada wowote duniani. Wote waje kwa osikia. Soma. Soma. Nataka iliwe kwenye akili yako. Hojaja duniani hapa kutegemea watu wa ulimwengu. Ulimwengu unafaa kutegemea wewe. Shida tunaogopa pesa za watu. Wana mapesa lakini hawana usingizi. Wamejenga majengo lakini hawalali ndani yake. They have vehicles, they are not even driving. Nilikuwa Mbagala siku moja, wakaleta mama, alikuwa hata sio mlokole. Tulikuwa tumeleta radio wapo kanisa la TAG Mbagala kwa siku 3. Na yule mama wakasikia kwenye radio wapo. Radio ilikuwa imeleta vitabu vyao pale kila siku kwa masaa kama 5. The studio is in the church. Mama akaja. Anaendesha benzi kubwa na driver wake. Wakatuambia ana magari mangapi? Anaingiza mizigo kutoka China hapa, ni tajiri. Magari yote makubwa. Lakini alitupiwa pepo. Akikamata lile gari steering anafanya hivi. Lazima iwache. Akiingia kwenye ndege, anaona hiyo ndege inafanya nini? Inaanguka, atapiga nduru mpaka ndege itaruka. Imagine, watashuka chini. Ndege tu ikianza kufanya hivi, ndege itarudi kwenye uwanja. Amechafua, yani kibidi wakamleta pale. Walipomleta akamwambia huyo muache hapo. Yani anaongea mikono yake alikuwa anapiga paka chini, unauliza what is it? Anapiga chini hivi. Na anakuelezea mambo anaelewa, lakini mikono hawezi akaicontrol. Kamwangalia hivi. Kaambia we pepo chafu, leave her. Mzima. Yule mama hajaamini, ameteseka, ameenda kila mahali. Sema tu pepo toka. Mzima. Kesho yake anakuja anaendesha mwenyewe the whole seminar, the days of the seminar, anakuja mwenyewe. Paka nikapeleleza kwa mchungaji Chinyota, alikuwa anakuja kwa mwezi mzima anaendesha mwenyewe. Ameokoka. Mwana wa Mungu duniani, wewe unafanyika jibu mahali. Nataka ujielewe, wewe sio mtu wa kawaida mbele za uso wa dunia. Wewe sio mtu wa kudharauliwa. Even if you are putting on bad law, you are lacking some money some days, you are a son of God. Kila Mungu alicho nacho ni cha nani? Sikia, tusome maandiko tulisoma jana. Mathayo 11. Mathayo 11. Sikia habari hii. Mathayo 11, 27, 28. If you are there, just read it.
Akasema,
Yesu akasema,
nimekabidhiwa vyote na Baba yangu.
Nimekabidhiwa vyote na nani? Kwa sababu ya nani? Yesu sio vya kwake tu, ameviletea watu. Amekabidhiwa ili naye afanye nini? Amekabidhi. Kila mtoto Mungu lazima akukabidhi vitu. Kwa sababu gani? Soma hapo chini.
Wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila mwana.
Hiyo statement nayo ni tamu sana. Hata kama wengine wamtambui Mungu kama Baba, mtambue. Aha, 28.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao.
Huo wito na upendanga huo. Baada ya kutangaza vyote nimekabidhiwa Then akasimama duniani akasema, njooni wote, kwa sababu kila mnachotaka nimekabidhiwa mimi. Why is he calling the world? Kwa sababu vyote wanavyotaka viko naye. Dunia nachotaka Mungu amekiweka mikononi mwako. Pastor Cheo huyo hapo hapo. Unamuona hapo kwenye kaunda suti yake ya buluu hiyo ndogo ndogo. Kila unachotaka kiko mikononi mwake. Mwana wa Mungu amewambia mchana, kila kitu Baba amenikabidhi. Maana yake msitafutie vitu mnavyotaka kwa Baba. This is the information. Kila tunachotaka duniani hakiko mikononi mwa Mungu Baba. Baba amepatia nani? Mwana. Na mwana akasema, kama Baba alivyonipa nami nafanya nini? That is a translation. Mungu alimupa mwana, na mwana naye tulipomkubali, tulipozaliwa, akasema sawa, msikie sasa, kila aliyezaliwa na Baba, Baba mkumkabidhi. Na kwa sababu Baba alinikabidhi vyote, sasa Baba hawezi akawapa kwa sababu vyote ninavyo mimi. Na yeye akafanya nini? Akatupa. Dunia inatafuta uponyaji, tunao. Dunia inatafuta baraka, tunazo. Dunia inatafuta uzima, tunao. Dunia inatafuta everything kiko kanisani ndani ya watoto wa Mungu. Piga jirani yako, mwambie omekana miujiza ya watu, omekana maisha ya watu, omekana ubaraka za watu, omekana utajiri wa watu. Yesu amekabidhiwa vyote dunia inavyotaka, na Yesu akavitoa akapatia wote wanayomwamini, na kila aliyempokea ni mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu ndani yako kuna vitu vya jamii ya Dar es Salaam. BCC watu watapokea kupitia nyinyi. BCC Dar es Salaam itamuona Baba, itaona uponyaji, wataona baraka kupitia nyinyi watoto wa Mungu walioko hapa. Usimuone tu ni binti mdogo, achiwa binti wa Mungu yule amebeba uwezo mkubwa wa kusaidia wanaume na wanawake wa Dar es Salaam. Usimuone ni kijana mdogo mahali hapa, achiwa ni mtoto wa Jehova, amebeba vya kusaidia watu mamilioni. Mwana wa Mungu, nenda waponye. Mwana wa Mungu, nenda wasaidie. Tutawasaidia watu wote duniani. That is why Johnson, sijaangalia ngozi nyeusi, naangalia Africans, but the son of God. Tumehudumia wazungu mbele yetu. Wazungu naangalianga hivi mpaka watu wanatetemeka. Nani atetemeke mbele ya mzungu? Wamejana shida hata kuliko wewe. They have problems. Mimi naangalianga nasema, oh, weusi tuna shida kweli. Tunafikiria kila mzungu analala usingizi. Wapi? Wamekuja kwetu wanalia. Tena niwahi hudumia hapa. Ametoka ubalozi wa Amerika kabisa hapa Dar es Salaam hapa. Mama analia na kitambaa kimeloa. You're the man of God. You're the man of God. Hata accent zingine huelewi. Lakini linalia kama kitoto. Aliposimama anamwambia, don't worry, this man from Uganda is the son of the living God. Your things and your troubles, they have come now to an end. I declare the power of my Father to set you free. Nikaona mzungu ameanza kufanya, na mzungu ana mzimu kweli. Mwana wa Mungu asikuogopeshe na ngozi zao. Ni wewe umebeba wanachotafuta, ni wewe umebeba kitakachowasaidia, umebeba kuinuliwa kwa watu. Go take their deliverance and their powers, wapelekee ukombozi wanahitaji kutoka kwetu. Mwana wa Mungu akiwa duniani ni jibu mahali. That is why Yesu akawaambia, you guys, mzaliwe kwanza. Mnataka kufukuza mapepo, mzaliwe kwanza. Mnataka kufanya kazi kubwa, mzaliwe kwanza. Vyote vitakuwa hivi. Alijua leo wameshindwa, hata pepo limewachekelea. Wasubiri kesho, wakisha kuzaliwa na nani, ni kiwango kingine. Kila mtu aliwahi shindwa na jamii ikakukataa, wakakuchekelea. Hao hao waliokuchekelea hao, nimewaombea miaka kadhaa mingi ya kuishi, na wewe uzidi kutunza haki yako ya kuzaliwa na Mungu. Waliokudharau na kukuchekelea watakukimbilia siku moja waseme, hey, mlokole, mlokole. Tena wanakujanga wanacheka cheka hata bila mipango ya kucheka. Mlokole. Wanajua. They laugh even without reason.
Anajua siku moja alikutimua, tumechoka alokole, faa toka toka. Chichimubana hapa po. Wanamwambia sasa shida hii ni mlokole tu. Baba mmoja alikuja kanisani miaka ya nyuma sana. Usiku tuko kwenye mkesha na upanga mrefu. Baba yule panga mrefu akasimama mlangoni wa kanisa hivi. Kila mtoto anajua ni wa kwangu. Ninafunga kufungua wote mtoka hapa. Upanga uko hapa hivi. Watoto wakakimbia wakaenda nyumbani. Alikuwa hataki kabisa watoto kuja kwenye mikesha. Nilikuwa mchungaji wa vijana makanisa 9. Nikawaita wale watoto. Nikamwambia sikieni. Miaka ya 90 huko. Nikamwambia sikieni. Baba yenu ni mzuri. Anawalinda. Na hana imani na ibada za nini? Za usiku. Ni upendo kwenu. Mimi nampongeza. Yaani kuwatia moyo wale watoto wasimchukie baba yao. Ule upanga ungeuona wewe. Na mtambulisha huyo ni baba yangu. Nikamwambia because of love. Yaani hata mimi nimemuona baba mzuri anayependa watoto wake kiasi hicho. Then wakasoma wakapita, wakabaki wanakuja, hajawakataza Jumapili au ibada za jioni. Mkimaliza saa 1 hapo warudi nyumbani. Lakini kulala kanisani no. Vitoto vikaendelea, wakawa wazima, wakaolewa. Katoto kakaolewa kamoja. Kameenda honeymoon, kumbe sijui pepo walikatumia lini. Kakafanyika sio mwanamke sio mwanaume. Hana jinsia yote sasa. Wako honeymoon. Baba yule, habari zikafikia wazazi. Baba wakamwambia sasa cha kufanya, Johnson na Jeremiah ni wenye kuweza hiyo kesi. Siku moja tuko kwenye lunch hour mchana, tukaona gari nzuri inakiwa, tukasema leo tumetembelewa na nani? Anakuja pole pole, kimehesabu itaanzia wapi? Itaanzia wapi? Alitutimua, akatimua, akatukana. Akapaki pale, mke wake akatoka, mtoto wake wote wako nyuma ya gari na hali yenyewe likatoka. Tumbo liko hivi. Ni mkuu wa shule ya sekondari mkubwa sana. Akasema ni fulani. Wakaingia kwenye ibada nyuma wakakaa. Tukamaliza ibada, wakaja ofisini. Najua sisi tumekuja hapa, huyo mtoto wenu. Kuanzia hiyo siku mtoto wetu sasa. Kuanzia hiyo siku, ila alisema kila anayejua ni mtoto wangu toka hapa. Hiyo siku sio mtoto wake, ni mtoto wetu sasa. Mtoto wenu amepata shida kidogo, lakini hata kama ni kidogo sisi tumezidiwa na, lakini nyinyi ni watu wa Mungu. Nyinyi mnasemanga na Mungu. Sasa unajua Mungu hajawahi shindwa, tumekimbilia hapa. Hatuwezi kwenda kwa mizimu mkiwepa hapa. Mungu ametupa watu, nyinyi mtusaidie. Nikaangalia Jeremiah hivi nikakumbuka ule upanga, nikasema leo tutaona kama utauleta upanga hapa. Tukaambia kitoto simama hapo. Weka. We pepo toka. Kikaanguka pale. Baba akaendesha reverse. Na yule mzee akaokoka hiyo siku na familia yake yote. Mtoto kutoka hapo akamwambia sasa huyu mupe nauli au mnamuendesha wenyewe mrudishe kwenye ndoa yake. Na hilo hamtalisikia tena limetokea mpaka leo wanazaa watoto. Na yule baba mkewe sasa ni mchungaji na yeye mwenyewe ni mlokole wako hapo. Na tarehe 1 mwezi wa 4 nina semina kanisani kwao. Wanatuita maaskofu. Mwana wa Mungu asikutishe na chochote. Ukiwa mwana wa Mungu tu wewe ni jibu mahali. Ninakuomba uhudumie dunia. Go and serve the world. Watu wanaonewa, hilo neno ni kubwa sana. Akasaidia wote waliokuwa wanafanya nini? Wanaonewa. Baba ametuweka duniani watoto wake kwa ajili ya wanayoonewa, kwa ajili ya wanayoteswa na magonjwa, Kwa ajili ya watu wanasoma wana kazi, kwa ajili ya watu wana kazi hawana mishahara, kwa ajili ya watu wanapokea mishahara wana maendeleo. Kuna watu kweli wanafanya kazi, lakini hawezi akakwambia. Nilikuwa naongea na mtoto wangu ako kwenye nchi za Waarabu hizo, alienda kufanya kazi. Kamuuliza unapata pesa ngapi jana? Unapata pesa ngapi kwa mwezi? Pesa hizi. Anambia aha. Tangu aende huko sijawahi kuona fungu la 10. Hicho cha kwanza kitakusumbua. Na cha pili, hiyo pesa ulioniambia naomba ule 40%. 90% ni pesa ya maendeleo nyumbani kwako hapa Uganda. Wakirudi hapa kama ni maskini wamekaa huko miaka, utaogopa kuona uso zetu. Nataka urudi hapo, ununue gari, weka biashara kubwa, weka wafanyakazi, owe boss. Watu wameonewa, kazi wanazifanya, lakini maendeleo hakuna. Unaweza tukawa serikalini, mshahara wako unaupata kweli, maendeleo hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Ni wana wa Mungu kuingia mahali, wana wa Mungu kutokea tu hivi, ni majira ya mtu fulani kuhudumiwa. Let you son and daughter of God stand somewhere. Ulimwengu umuone Mungu kupitia wewe. Oh, watu wa mji wa Naini walisema nabii mkuu ametokea kwetu na Mungu amekumbuka watu wake. Watu wa mji wa Naini, mjane mmoja alikuwa anaenda kuzika mtoto, wakakutana na nani? Kipindi cha majonzi, wanalia machozi, na yule mama alikuwa mjane, mumeo alifariki na mtoto amefariki, amebaki sasa bila tumaini lolote. Wakakutana na nani? Wa ulimwengu amebeba kofini ya mwili wa mtoto. Walimzika yule baba wa mtoto, na huyo mtoto naye wanaenda kuzika. Ile siku ya kwenda kuzika mtoto ile, wakakutana na nani? Mambo yakawa tofauti. Walitembea safari pale ilipoanzia, walianza safari na machozi, lakini kabla hawajafika kwenye kaburi wachicheko chikafika, kwa sababu walikutana na mwana wa Mungu. Mimi naomba Baba, nikamwambia hivi, naomba nipe ile nguvu na ule uwezo, kila naye kutana nami apate sababu za kucheka, aone sababu za maendeleo, aone sababu za kuinuliwa. Lazima afanyike tofauti. Ninakuombea neema mwana wa Mungu, kila atakayekutana na wewe leo. Sijaji hapa kuongelea kufanikiwa kwako wewe. Wewe mwenyewe ukiwa mwana wa Mungu umefanikiwa tayari, lakini mafanikio pelekea na mtu mwingine. Tunataka BCC iwe kanisa ya kila mmoja, ni ushuhuda. Walifanyaje? Dada fulani huyo aliniombea, dada fulani, hata kama sio mchungaji, mchungaji mletee watu hapa. Dada fulani anasali wapi? BCC. Anasali wapi? BCC. Kama wewe umesababisha muujiza utokee na askofu wako ni yapo wanataka kumuona mchungaji wako, watamuona cheo tambi kimeanza kutangulia uzeini hapa. Na kutakia Mungu na kutie mafuta Baba, na kutie nguvu Baba, na kutie uwepo wake, utembee kila mahali kama mwana wa Mungu, ukisababisha kazi nzuri kufanyika. Sababisha kazi nzuri kwenye ndoa za watu, sababisha kazi nzuri kuonekana kwenye biashara za watu, sababisha kazi nzuri kuonekana kwenye maisha ya vijana, sababisha kazi nzuri kuonekana kila mahali. Biblia inasema Yesu alizunguka BCC. Kila aliyoko mahali hapa tumemtuma azunguke mji wa Dar es Salaam huu, na kila utakapozunguka ni kukurudi hapa na kundi la watu. Huwezi ukatembea na nguvu rudi peke yako. Huwezi ukatembea wanapona rudi peke yako. Huwezi ukatembea wanapokea rudi peke yako. Huwezi ukatembea wanabadilika rudi peke yako. You will bring many people here. Walisema mwezi wa ngapi? Nataka mwe watu mia ngapi? God told me last year. Na hicho nimeshangaa kukikuta hapa. Mungu aliniambia, Johnson, saidia watoto wangu duniani, kila mtoto mmoja mwezi wa Januari mpaka mwezi wa Desemba anitafutie mtu aliyeshindwa kabisa kuniletea mwenye dhambi, asishindwe kuleta kwa mwaka mzima. Ukiweza wawili, jina la Bwana litukuzwe. Ukiweka watatu, lakini usishindwe. Neni Mungu ananiambia kama duniani kuna wala watoto wangu milioni 1 na kila mtoto aniletee mtoto mmoja kwa Mwaka mmoja nitakuwa na milioni ngapi? Hicho mchungaji alichotangaza hapa, mnunue na viti mpaka kule vijana. Kwa sababu wewe ninavyokuona mwana wa Mungu, wewe ni jibu mahali. Utaenda kutembea mahali wa kuulize, where do you fellowship? Where is your church? Waambie tuko floor ya 11. Mimi tayari nimeanza kuambia watu pale ninapolala. Niambia yule, mimi naambia shida yako, sijawahi kuona umeenda kanisani. Niambia mchungaji, no, no, no. Unasali wapi? Mnaenda wapi? Nikamwelekeza hapa, nasema Jumapili upendo sipende na kuja hapo. Nimeanza kuleta. Na wewe leta. Shida mlio nayo na majirani yenu hamjawaonyesha nyinyi ni wana wa Mungu. Mkianza kuteta, mkianza kusengenya, mkianza ngumi, mpaka unajiuliza, nilisikia jana nasema Bwana asifiwe. Mpaka unaogopa kupokea simu ya mchungaji akikupigia, mchungaji Cheyo. Na unajua akiambia, hey, mwanangu, Bwana asifiwe. Lazima useme amen. Mbele za watu wanajua wewe ni mtaalamu wa matusi. Ukimaliza matusi utaanzia wapi kuambia Yesu? Kipengele ambacho kinafuata jina la Bwana fanya nini? Kinakufaa. Ukitaka uwe mhubiri wa Injili lazima utaishi maisha ya kulitukuza nini? Na ni hicho tunafuata kuanzia kesho. Baba yetu wa mbinguni, jina lake litukuzwe. Nataka kila mtoto aliyoko hapa kwanza ujitambue mtoto wa Mungu, kitakutenga na maisha fulani. Pale ulipozaliwa pale kinakupa maisha fulani ya kuishi. Mimi niliamua nilipojitambua, I know whom I am. Hautaniona tu hivyo hivyo hata kwenye maduka kwenda kila wakati njugu, sukari, Mpaka simwambia mke wangu nataka kufukuza pesa mfukoni mwangu. By the way, ni sifa za umasikini kutembea na pesa wapi? Nendo muulize mengi, ni mengi. Au Barosa anaweza akatembea miaka 10 hajawahi kukamata pesa mkononi mwake. Pesa za matajiri ziko kwenye mamlaka yake. Wanayoenda benki wengine, wanayonunua nyama wengine, wanayoenda mafuta ya gari wengine. Sasa wewe pesa ni ya nini mfukoni mwako? Inakaa tu kwenye mamlaka yako. Hey, kijana, nenda jaze gari mafuta. Wako wanayeshughulikia hilo. Hey, kijana, nenda lete gunia ya mchele. Analeta. Wewe pesa ya nini? Nyama zi you can Museveni hawezi akamata pesa nini? Museveni anaweza akawa the richest man in Uganda. Ila analiogopa kulisema kwa sababu ya nafasi yake. But the fact is the richest. Anaweza akatembea miaka na pesa rasmi mikononi. Pesa is in the authority. Nimwambia Mungu nipe pesa katika mamlaka yangu. Ili nisiwe tu mtu wa kwenda, hey, leta 5,000. Kata nyama hapo. Huo mguu wa kitimoto. Mimi ni mwana wa Mungu. I have to respect myself. Lazima niwe adimu. Kwa sababu kutembea kwangu ni season ya mtu. Wana wa Mungu, msiwe walopokaji wa maneno. Usiwe mse pre, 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 pre. No, no, no. Maneno yako kama wa mwana wa Mungu, kila neno la kwako kinywani mwako lazima limfae na kumfaidi mtu fulani. Yesu akiongea, kila neno la mwana wa Mungu lilisaidia mtu. Lakini wewe, nimwambia mke wangu, nikamwambia huyu akiongea hata maneno milioni 1, kunaweza kukawa neno moja tu la kukufaa. Na ameropa pre, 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 pre. No sipate kitu. Mwana wa Mungu, you are another person, another level in the world.